Akizungumza na viongozi na watendaji wa mikoa miwili ya Pemba katika ziara ya kutoa shukrani baada ya kumaliza sensa ya kuhesabu watu na makazi, Balozi Hamza amesema uelewa na ushirikiano uliokuwepo katika kipindi chote cha hatua ya kuhesabu unapaswa kuendelezwa katika kuhamasisha wadau wote kuzitumia vizuri takwimu na taarifa za sensa hiyo katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo.
Sasa kuhakikisha kwamba result ambazo zilitokana na takwimu za idadi ya watu zinatumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi, zinatumika kwa ajili ya kufanya maamuzi yanayohusu kujenga maskuli, kujenga vituo vya afya, kujenga masoko, kushawishi wawekezaji, lakini vile zitatumika kwa ajili ya mambo mbalimbali yanayohusu ulinzi na usalama na mambo mengine yote.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatib na mkuu wa wilaya ya Wete Hamad Omar Bakari wameahidi kuhamasisha wadau juu ya matumizi ya takwimu hizo.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa kazi kubwa ambayo na wao waliweza kuisimamia. Haikuwa rahisi, lazima tuseme, lakini walijikita kufanikisha malengo na azma ya serikali.
Kile ambacho tutakipata na yale maagizo ambayo yatatokana na hicho ambacho tumekivuna kwa mustakabali wa shughuli mbalimbali za maendeleo yetu ndani ya mkoa wetu, basi tutazishughulikia ama tutazitekeleza kama vile ambavyo tulitekeleza haya awali mpaka tukafanikisha hilo jambo.
Naye mkuu wa wilaya ya Chake Chake Abdallah Rashid kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba na wakuu wa wilaya wenziwe walimshukuru kamisa huyo kwa usimamizi wa sensa hiyo na kuahidi kuhamasisha wadau na wananchi juu ya matumizi ya takwimu zinazotokana na sensa.
Bila shaka wananchi wetu kwenye hili nao pia wana shauku kubwa ya kuweza kupata maendeleo mbalimbali kwa kupitia mipango hii ambayo tuko nayo.
Ali Kinasa, ZBC.